Movie inaanza, kuna mwanadada alikuwa akipaka mafuta hapa, nadhani baada ya kuweza kuoga, lakini mlango uliweza kufunguliwa pale. Jamaa kuamini, anaona kipochi manyoya hiki hapa. Ha, mambo gani haya? Basi tuanze nao kama hivi, ulikuwa utangulizi tu. Jamaa anaitwa Maxwell na huyu ndo baba yake. Baba anamwambieje? Ni kwamba kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Si sehemu ya kukaa unayo, sehemu ya kuishi sipo, nimekupatia nyumba ya kuishi. Sasa we ishi hivyo. Yaani fanya kama vile ndo yani fanya kama moja kwanza kuniona. Pambana na maisha yako. Nimekupeleka shule za gharama, umechezea pesa zangu, umeona kama mimi fala, si ndio? Nakupa kazi unakataa. Wewe kazi yako ni kula bata tu, kupunga upepo wa bahari, kwenda kuenjoy tu na watoto wa kike huko, unashindwa kufanya mambo ya maana. Sasa jipambanie. Mama yako hayupo kudekeza. Sasa mimi nasemaje? Sisi sote ni wanaume. Pambana nami nipambane kivyangu. Kuanzia leo usinieleze shida yoyote ile. Yaani kuanzia leo tusijuane, sawa? Sio utani. Kisha akaondoka pale. Baba, ndio nimekwambia. Basi baadaye Max yupo na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Wale. Sasa hawa ni wazee wa kula bata. Max mtoto wa kishua, Wale ni chawa wake. Kwa alimueleza chawa wake kwamba unajua nini mwanangu? Mwanangu baba ameshanikataa hapa. Yaani rafiki yangu hapa nilipo. Yaani sijui nifanyeje. Baba amesemaje? Yaani hataki tujuane. Ah, acha uongo na wewe. Kivipi kwanza? Babako anakupenda sana. Upo peke yako kwenye familia yake. Yaani kwenye uzao wake ni peke yako tu. Ah, unadhani nakutania? Sikia, babako anakupenda. Mamako hayupo, ashafariki. Kwa ana kitu kimoja tu maishani mwake, wewe hapo. Anakupenda, hawezi kuzingua na wewe. Ni utani itakuwa nakutania tu. Wewe relax. Wewe rafiki yangu nadhani nakutania? Ni serious. Anasema kwamba eti mimi nakula bata tu, nashindwa kufanya mambo ya maana. Kwa sasa inabidi nijipambanie eti. Wewe unadhani utani? Baba yupo serious. Kuna muda akiwa serious ni serious. Ah, rafiki yangu relax. Tulia. Usiwe na jazba. Lakini Max ni kwamba ile swala alichukulia serious. Upande wa pili huku kuna dada anaficha pesa hapa. Anaficha kwa ajili gani? Hey, shosti, shosti. Amekuja rafiki yake. Huyu rafiki ni wa kuomba pesa tu. Rafiki yangu nina shida hii, rafiki yangu na shida kadhaa, hivi na hivi na shida. Nisaidie, ulisema baadaye. Kwa kisa nikwambie baadaye ndio umekuja serious? Kwamba huwezi kutafuta kazi rafiki yangu. Mbona mwenyewe kazi zinazingua, yani barabarani kugumu, maisha magumu rafiki yangu. Yani rafiki yangu shosti. Basi hapana, hapana, yani siku ya leo siwezi kusikiliza chochote kile. Nipo empty. Yani hata utachoongea chochote kile ngojichosha tu. Basi ka ugali. Okay, ingia ndani tupike. Kama ugali sawa. Basi kulivyokucha asubuhi hapa, anaelekea kazini. Jamani Uche, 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 jamani Uche rafiki yangu nisaidie. Yaani huyu rafiki huyu ni wa kulialia tu. Shosti yangu nina shida hii, nina shida hii. Jamani ndo kuna kucha. Lakini nisaidie hata 2000 tu, nikanywe hata chai. Ndo naenda kazini mwenyewe hapa sielewi. Jamani, jamani shosti. Yaani ni kulia tu. Hajawahi kumsaidia mwenzake hata siku moja. Yeye ni kumlilia tu mwenzake. Mwenzake ndo amsaidiage tu. Upande wa pili kwa Max huku, rafiki yake anamwambiaje? Oya, umejaribu kumwomba hata msamaha babako? Inataka muombe msamaha, tulia naye. Baba, 1 2 3, mimi mwanao nisamee. Kumuomba msamaha baba nimuomba sana lakini haelewi. Yaani asikii, hapa nilipo mwanangu nina milioni 2 tu kwenye akaunti. Yaani sielewi sijui nifanyeje yani. Da, kwamba rafiki anabaki na shangaa tu. Yaani wale anabaki na shangaa. Milioni 2 ndio hivyo mwanangu, hapa sielewi. Ah, milioni 2 kwamba kivipi milioni 2? Mbona zilikuwa hela nyingi tu. Ah, kwamba okay, itakuwaje labda? Utafanyeje? Maana ni changamoto hapo. Utafanyeje? Unamaanisha kwamba tutafanyeje au nitafanyeje? Maana hili swala la kwetu wote. Sisi familia. Unajua ni, oh, Max, mimi inamaanisha hivyo kwamba itakuwaje sasa? Ah, mbona hii noma sasa? Upande wa pili huku. Abiria anataka akimbie bila kutoa hela. Uche alisemaje? Wewe unijui vizuri. Huyu mwanadada huyu ni kwamba kuna time ana vurugu huyo. Ukimzingua lazima akuzingue. Pesa yake anaipata kwa shida sana. Baadaye tunamwona Uche amerudi nyumbani, anapata zake supu. Ni kwamba amechoka kweli kweli, kazi ni ngumu. Yeye ni mambo hayaelewi kabisa. Ampigiwa simu hapa, ampigiwa na nani? Ni rafiki yake. Rafiki yake ni kuombaomba tu msaada. Nina shida rafiki yangu, nina shida. Jamani rafiki yangu mwenyewe nina shida. Yaani kazi ngumu, sielewi hapa nilipo hapa. Ah, uchumi umekaza. Huyu shosti vipi? Basi upande wa pili huku naye mwamba hapa anapiga simu sana. Baba, baba, baba nisamee baba nini? Baba, mpaka tuanze tushindiage hayo baba ne. Ah, baba anakata simu. Ah, sasa baba vipi naye? Jamaa aende kwenye friji kutazama, friji empty, yaani halina hata chakula. Ah, rafiki yangu wewe acha tu. Yaani acha, mambo ni magumu. Yaani baba anakata simu yangu. Rafiki yangu inakuwaje? Ndio hivyo, yani sielewi hapa. Kwa hiyo inakuwaje rafiki yangu? Ah. Walikuwa wameshazoea kutumia milioni 10, 15, milioni 20. Hapo alipo Max ana milioni 2 tu.
Na kama unavyojua ukiwa una kazi afu na pesa, utaitumia yote, utabaki empty. Yaani utabaki huna kitu. Wale alisemaje? Mwanangu pambana. Yaani ajipambanie mwenyewe. Ah, siku iliyofuata Max yupo zake barabarani na mawazo kama yote. Alimpalamia mwanadada mmoja hivi. Ah, msala kweli. Yupo hospitalini hapa anasubiria. Imekaje? Dokta huyo hapa. Dokta inakuwaje? Ah, ni kwamba imekaje? Yupoje? Amekufa au ni vipi? Ah, hajafa. Lakini kwa hali alionayo inatakiwa aweze kukaa hapa. Inaweza kumchukua hata miezi au mwezi, kwa sababu ni jambo la serious. Ni kwamba tumepambana sana, ila na tutazidi kupambana. Jamani, chap chap kwa mgonjwa pale. Kwa inakuwaje? Na kama unavyojua mjini Chabule ni salamu tu. Kwa hiyo mwamba anatakiwa aweze kupambana apeleke pesa kule hospitalini, kwa sababu babake amemkataa kwamba yeye hawezi kuhusika na chochote kile. Na hata alivyomuuliza kwamba baba, nina matatizo, nimeweza kusababisha, nimemgonga mdada mmoja bahati mbaya, naomba unisaidie. Babake alimwambiaje? Na unatumia jina langu hospitalini, si ndio? Unahisi mimi ndo nitalipia pesa? He, usijidanganye. Kwani mimi ndo nilimgonga huyu? Yaani unatembesha gari kama umelewa. Alafu ushukuru sana hata nimekuachia gari, nimekuachia nyumba hiyo uishi. Nikichukua vyote hivyo utasemaje? Lakini baba, ujue hili jambo la serious, mimi ni mwanao alafu nisaidie. Baba alikata simu pale. Da, jamaa anawaza nitafanyeje kuhusiana na mgonjwa hospitalini? Pesa yenyewe ndio hivyo. Baba tafadhali, baba nisaidie. Nimebaki na kiasi kichache sana. Nilikuwa nao nimejichanga changa hivyo, nimetoa hospitalini. Hapa sielewi baba. Hapo nitakiwa niweze kukaa na mgonjwa eti. Ili mpaka pale hapa, simu imekatwa. Basi ni kwamba siku zilisogea. Mgonjwa mwenyewe kumbe ni Uche. Uche ndo aligongwa na huyu jamaa. Wewe vipi? Kuwa taratibu, nataka univunje tena. Bahati mbaya, si nataka nakujali hapo ni wewe mwenyewe. Nakusaidia ni wewe. Okay, nataka nikusaidie nikutoe. Kwamba unanisaidia? Ulivyonigonga na gari ndo kunisaidia sio? Alafu likinikuta jambo lolote lile, yaani wewe utakoma. Upo kufungwa sio muda wewe. Inaonekana kani kama kiuni fulani hivi. Amna mimi sio muuni. Basi jamaa alimchukua pale Uche na kisha akafanya kuingia naye ndani. Taratibu taratibu. Mguu unaniuma. Yaani wewe mkaka wewe. Bahati mbaya. Okay. Chumba hiki ndio utakuwa ukilala hiki. Kizuri umekipenda au? Sikimekaa poa. Humu ndio chumbani kwako utakuwa ukipumzika humu mpaka utapokuwa sawa. Cha kawaida tu. Kawaida. Ushakaa kwenye chumba kama hiki? Yaani ndio chumba chako cha ndoto hii. Yaani unaacha kuchekelea tu unasema eti kawaida tu. Baada ya kushukuru Mungu, asante Mungu. Nimetimiza ndoto yangu. Ndoto? Ndoto gani kuingia kwenye nyumba kama hii? Alafu umeniumiza bado unaendelea kuongea kauli za ajabu ajabu. Ni nyumba ya kujivunia hii. Sawa, mimi mwenyewe kwanza maskini jeuli mimi. Sijali chochote. Mimi nishazoea uswahilini safi safi tu. Huwezi kunitishia mimi. Eti kisa kinyumba sio kichumba. Huwezi kunitishia chochote mimi. Yote haya umetaka wewe. Mimi sikutishii. Mimi nilikuwa nakuelekeza, nilikuwa nakukaribisha tu. Siku nyingine hii hapa. Karibu chakula hiki hapa. Jamani kwamba yeye anaagizaga tu chakula. Hajai kupika hapa ndani hapa. Kwa semaje? Jisikie upo nyumbani. Na ucha kaneno kajisikia upo nyumbani naye. Kwamba wewe vipi? Uweze kupika hapa? Yaani wewe chakula chako ndio cha kuagiza. Unahisi mimi naweza nikashiba hiki chakula hiki? Eti nakwambia unanitazama. Niletee maji ya kunywa. Nataka maji ya kunywa. Jamaa ikabidi afuate maji. Mgonjwa ameshazungumza. Basi chap kwa haraka akaambiweje? Fata maji. Huku upande wa pili rafiki wake anashangaa, Uche yuko wapi huyu jamani? Mbona shida zitaniua sasa? Uche jamani, Uche. Yaani ni kulialia shida tu. Basi siku nyingine hii hapa. Jamaa amesikia kelele. Kuna nini, kuna nini? Wewe njoo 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 mwe jamani, kuna shida huku. Kuna nini? Ameingia chap chap mpaka chumbani. Kuna nini? Shida ni mbona mpige kelele sana? Kulikoni? Kulikoni nini? Hivi hujui kwamba mtu uliomgonga na gari yupo humu ndani humu na anatakiwa aweze kuoga? Nataka nioge nipeleke bafuni kwanza. Okay, poa, taratibu. Uche ikabidi aanze kupelekwa taratibu pale bafuni. Max yupo naye mdogo mdogo, twende taratibu, taratibu taratibu. Okay, sawa, twende, twende. Okay, shi hapa hapa. Okay, taratibu. Nusu abana mkono. Basi wakati mwingine hapa. Wewe jamangu umenisusa sana. Rafiki yangu yani sijui kwa nini umenikataa yani. Unajua kabisa mwanangu, unajua kabisa napitia wakati mgumu eh. Ndo mwanangu faida. Nikijua utakuwa unanisaidia. Mwanangu mwenyewe sijui ukanikimbia, sijui ukaenda wapi. Mwanangu nilikuwa nipo bushi huko, nilikuwa nipo kulima lima huko. Mwenye maisha magumu yani. Sijui imekaaje? Kwa ni vipi? Rafiki yako hapo matatizo yameongezeka. Yaani hapo unavyoniona hapa na matatizo double. Ni kuna mtu nilimgonga na gari. Wewe acha utani.
Kwa rafiki yangu, kwa ni vipi? Ndio hivyo naishi naye hapa ndani hapa. Yaani baba hata hivyo amenikataa bado tu. Ni bahati mbaya ilikuwa, nilikuwa na mawazo sana. Hapa nilipo rafiki yangu sielewi yani nifanyeje, sijui A wala Z. Sijui nifanyeje. Afadhali upo hapa rafiki yangu, labda utanisaidia chochote kitu, kwa sababu hata chakula chenyewe ndo vile. Pesa ambayo nilikuwa nayo ndio inazidi kuporomoka. Nipo yani asilimia niliyobaki nayo, yani pesa niliyobaki nayo ni ndogo sana. Nisaidie rafiki yangu. Unasema mimi ndo nimeanguka kabisa. Yaani mimi sina hata 100. Yaani mimi hapa unavyoniona unaweza kusema na pesa, lakini sina hata 100. Na maisha magumu, mabaya sana. Na hata ukiangalia simuona hapa cheni. Hii cheni hata nikisema niuze hamna kitu. Labda wanaweza kunipa hata 200 labda. Cheni yenyewe si feki. Sina maisha rafiki yangu. Kwa hata sielewi nifanyeje. Na hapa penyewe nina njaa kwanza. Nimekuja kula. Basi wakati mwingine hapa ametoka Uche anashangaa, nani huyu? Hii ni siku nyingine tambua. Uche anakuta kuna mtu anachezea chezea simu anacheka cheka. Wewe nani? Unaingiaje ndani mwa mtu bila hata taarifa? We nani kwanza? Mimi naitwa Wale, ni rafiki wa Max. Max kwamba ana simu. Hivi wewe ndo yule nani? Kwamba Max hana simu. Kwamba umeshindwa kumpigia kwamba anakuja, unaingia kiholela holela tu. Wewe ni mwizi au? Wewe vipi wewe? Wewe kaizi? Nani kaizi? Mbona unashindwa kujiheshimu wewe? Max huyo hapa. Alikuwa ametoka kufanya mazoezi. Max ikabidi aweze kutuliza ghasia pale. Vipi kulikoni? Siku nyingine hii hapa. Max anaambiwaje? Inabidi aweze kuuza gari lake, kuna mteja ameweza kupatikana. Si ana shida, kwa akiuza gari, pesa itayopatikana itamsaidia, itamsukuma sukuma siku ngapi hata. Yaani huenda hata sio siku ngapi, huenda ikamsaidia hata kama mwezi. Ndio hivyo rafiki yangu. Kwa mteja amepatikana kwa uhakika, ni wewe tu kuachia tu gari. Fanya hivyo. Mimi nakusaidia, ndo msaada wangu. Fikiria hilo swala hilo, kisha kaondoka. Da, Max anawaza ameingia ndani hapa. Alishtuka. Kumbe alikuwa akisikilizwa. Kumbe una maisha magumu hivyo, kumbe yani nini ambacho kimekupata? Alishindwa kuelewa Uche. Kwamba vipi huyu mpaka anataka auze gari. Jana Uche alimuona rafiki wa Max ameweza kutoka na bulungutu la nguo. Kumbe jana ilikuwa hivi. Jamaa alisemaje, usiwaze. Sio vya kuviwazia hivi. Ukiuza ukipata pesa utanunua zaidi hivi. Nguo sio za kuziwazia rafiki yangu. Kwa hiyo ni kwamba jana Uche alimuona rafiki wa Max ameweza kutoka na nguo. Kwa hiyo anauza hadi nguo. Basi jamaa yani hata kula kwake anawaza sana. Yaani anawaza. Anashangaa huyu mkaka vipi huyu? Nini siri ya mafanikio yake? Mbona kama ni tajiri afu maskini? Alishindwa kumuelewa kabisa. Basi siku zinazidi kwenda. Sasa siku ya leo amekuja nesi hapa. Nesi amekuja kumhudumia Uche, kumnyoshanyosha mguu nini na kuhakikisha kwamba anakaa sawa. Najisikia maumivu, ukijikaze utapona tu. Nesi alichokifanya ni kumfunga kama palivyokuwa mwanzo ili mguu uendelee kukaa poa. Basi ni wakati mwingine hapa. Jamaa anaambiweje? Unajua nini? Hauna rafiki hata kidogo. Huyo sijui wale sijui nini. Yaani huyo sio rafiki yako. Kwa sababu atakushauri utauza kila kitu. Itabaki kujiuza wewe tu. Usizani na kutukana na kushauri. Huyo sio rafiki mzuri. Rafiki ambaye anakushauri vibaya basi kwamba uza nini, uza hiki, sio rafiki. Kwa unasemaje labda? Sio unasemaje? Ushauri wangu ndio huo kwamba angalia, yani kuwa makini. Yaani kama unaona ni rafiki mzuri ni sawa, ila mimi sikushauri. Achana na mimi. Aliondoka pale. Lakini mimi namshauri. Siku zinazidi kwenda, Uche bado hali yake haijakaa sawa. Lakini siku leo alikuwa na neno, alisemaje? Tafadhali, leo na point ndani kwambie jambo la msingi kabisa. Hivi kwa nini nikitaka kuambia kitu unanuna au unahisi nataka nikwambie kitu kibaya? Unajua nini? Mimi nina swali. Maana tangu nimefika hapa ni kama wiki 5 hivi. Lakini sijai kuona hata siku moja unatoka unasema unaenda kazini. Yaani hata siku moja ukitoka, yaani sijaiona, sio kwa nini? Unafanya kazi gani kwani? Maana haiwezekani ile mjengo lote ile unamiliki ni mjengo lote ile afu shida nyingi, maana unataka uuze gari, maana shida kibao. Kwamba wewe kazi yako ni nini? Shida ni nini labda niambie? Shida yako nini? Shida ni wewe kwanza. Unataka kujua shida gani labda? Mimi ndo shida mimi. Wewe ni shida. Yaani tangu tu siku ya kwanza nimeona na wewe ni shida kwangu. Kwa ndo hivyo. Tambua kwamba wewe ni shida tena ni matatizo kwangu. Na unanifanya kwanza kichwa changu kishindwe, yani nashindwa kuwa na amani kabisa. Kwa tafadhali, maswali yasiyo mengi sana kwa sababu hapa nilipo nimechanganyikiwa na unazidi kunichanganya. Uche ajue kwamba ni matatizo ya kifamilia ambayo anayapitia Max. Max anawaza sana, afanyeje? Siku iliyofuata jamaa anawaza, nimpigie huyo au vipi? Niuze gari. Lakini gari lenyewe alinipa baba. Sasa lakini nikiuza, jamaa anawaza sana. Yaani anajishauri hapo nifanyeje? Lakini maisha yenyewe magumu, mbona sina hata hela? Basi wakati mwingine hapa. Wewe njoo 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 njoo. Oya. Hivi unategemea ni rafiki yangu? Nini? Unategemea nini?
Mbona kama unazingua kuhusu kama ni chakula nimeshaagiza. Usinisumbue sumbue. Acha kunisumbua sana. Umeagiza kwamba chakula cha kuagiza tu, kwamba uweze kupika hapa ndani hapa. Yaani kuagiza chakula cha kuagiza, yaani mimi sishibi, sishibi hata kidogo. Eti nimeagiza. Ah ah, unataka kwanza na kupika? Basi upike kama vipi? Nipike uone kwamba mimi mgonjwa. Siwezi kupika mimi. Nipikie. Ah, jamaa naona ukweli michosho hii. Utakula cha kuagiza tu. Nasemaje? Kwanza leo unaacha kula cha kuagiza. Inatakiwa unapika. Wewe tunaagiza tunaagiza. Kwamba wewe tajiri sana. Basi wakati mwingine hapa anamuita, "Oya Maxi. Maxi. Ah, yuko wapi huyu? Mimi nina njaa zangu hapa." Maxi alita sana mara huyo alianguka. Ah, akaanza tu kulia Max huyo hapa. Jamani nini tena nini tena? Ah, unajua nini? Yaani mimi nakuvumilia sana. Inatakiwa hata nikuitie polisi. Huu unyanyasaji wa kijinsia huu. Wewe si ndio ulinigonga na gari wewe? Eh? Alafu ile gari lako sijui unawaza tena uuze. Alafu unajua nini? Fanya hivi, nataka leo nile chakula chako. Inatakiwa upike chakula wewe, yaani upike humu ndani humu. Babako kwanza atajivunia lini kwamba ana mtoto? Inatakiwa unachakalika. Yaani acha maisha fulani ya starehe, hata kama wewe mtoto akishua sijui nini, inatakiwa babako ajivunie. Ni kwamba mwanadada alikuwa ameshatambua kwamba huyu jamaa amezinguliwa na babake, maana kuna simu alisikia, baba baba nini na nini, kwa anamwambiaje? Acha kulialia sijui baba nini. Yaani wewe inatakiwa uchakalike. Hata hilo gari lako lenyewe mbona unaweza kufanyia kazi? Unaingia barabarani, unachukua abiria. Safi safi tu. Najua tu hapo kichwani kwako tu unawaza kwamba kajinga kanasemaje. Lakini tambua kwamba usipobadilika wewe, hakuna mtu mwenye atakubadilisha. Rafiki yako yuko wapi? Rafiki yako ambaye ulikuwa unakula naye bata yuko wapi sasa hivi? Anakushauri tu ujinga. Inatakiwa uchakalike. Chakalika, kuwa serious. Angalia kesho yako. Sawa? Kwanza nataka nione chakula chako leo. Nitakusaidia kila kitu. Ni kwamba atamsaidia eti kupika, atakuwa anamsimamia. Kwa hiyo jamaa aliandika list pale kwamba nyanya kiasi kadhaa, kitunguu, mafuta, andika hapo. Vitu gani hivyo unanitajia? Wewe andika hapo. Alafu nitakiwa ufuate sokoni. Ah, kitu fulani, jamaa yeye ni kuandika tu. Cabbage, vyote vya nini hivi mazagazaga. Lakini jamaa alienda sokoni. Baadaye tunamuona amerudi hapa. Na wakaingia jikoni, ni kuanza kupika. Weka chumvi kidogo, jamani kuweka chumvi hapo. Koroga koroga, fanya hivi, jamani kufuatisha tu ambacho anaambiwa. Cha moto hiki. Huo mfuniko uunguzi huo. Ah, mimi sijui haya mambo. Lakini unajua. Akajipigia makofi pale. Najua, najitahidi hivyo. Baadaye mezani, chakula vipi? Mbona kimekaa poa tu. Chakula kimekaa biliani kabisa. Jamani kuonja chakula chake. Kumbe najua. Unajua sana. Si umeona? Kitu rahisi. Unaweka budget, sio kuagiza agiza tu chakula. Siku iliyofuata rafiki yake amekuja. Ah, oya mwanangu, sasa mteja si ameshapatikana uhakika, amesemaje? Nikuja kulichukua tu zaga. Nikuja kuchukua gari tu. Sasa fanya chap chap. Ah, upo serious? Yaani gari unajua baba alinipatia zawadi. Alafu bei yake na achana na hivyo vya zawadi. Angalia kesho, oe kesho wapi? Kesho wapi unamshauri ujinga tu. Ah, kanasemaje aka? Mimi namsaidia rafiki yangu. Ah, tulia. Oya, endeka tu pite hivi. Pita hivi. Ah, Max ndo nafanya. Wewe ameshakwambia pita hivi. Wewe una akili timamu kweli wewe? Ah, unanibishia, yaani unanipokea mimi. Kana wewe unajua tumetoka wapi na Max wewe. Umetoka wapi nini? Rafiki msnitch kabisa wewe. Kana semaje aka? Wewe toka nje. Max naye akamfukuza pale, ondoka. Tumetoka mbali wapi wewe snitch? Ah. Yaani kweli hatari. Sasa unajua nini? Hapo ndo umekuwa mwanaume sasa. Huo ndo wanaume. Sio unamlelea tu kishamba shamba. Siku nyingine hapa tunamuona Max anamuita mteja nini? Jamani kumbe ile gari la nani? Kumbe ni taxi nzuri jamani. Uhakika niambie sehemu gani? Basi wakapita hivi. Jamaa sasa anachakalika anapiga harakati na ikabidi aanze kumsaidia yeye masuala ya kumkandakanda kumnyosha nyosha mgonjwa hapa. Usijali, kila kitu kitakaa sawa, utapona tu. Hapo nyuma ni kwamba Max alikuwa anamchukia sana Uche, lakini kwa sasa anamuona mtu wa maana sana. Uche anamfundisha harakati za kimaisha, namna gani ya kuishi, kwamba fanye hivi na hivi, mambo yanakaa sawa. Si unajua tena Uche ni mpambanaji, mtoto wa Uswahilini. Muda ulienda, tunaona mambo yameanza kukaa sawa kwa upande wa Uche. Natembea. Mungu ni mkubwa jamani. Jamani, alipiga kelele sana akimwita nani? Maxi. Maxi huyu hapa. Jamani, unatembea sasa jamani, unaweza kutembea mwenyewe? Hakuamini jamaa. Jamani, naweza nikatembea. Ah, Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni flat tu hapo ndani. Na kilichofuata ni kwenda hospitalini. Daktari akasemaje? Kwa sasa mambo yameanza kukaa poa, lakini inabidi uendelee kufanya mazoezi. Sio muda utakaa poa. Yaani utakuwa vizuri kabisa. Kwa sasa endelea kufanya mazoezi. Asante jamani, wanafurahi tu hapo. Basi wakati mwingine hapa ni kwamba Hii siku jamaa mpikia supu ambayo anaipenda. Huyu mwanadada alisemaga siku moja kwamba napenda supu fulani hivi ni kapilipili, supu ya mbuzi, kwa amempikia jamaa. Ni so uliniambia kwamba unaipenda, naipendaga hii. Umpatia kabisa. Sasa hivi nimeshakuwa master kupika. Yaani nimeshakuwa mwalimu. Alafu unajua nini? Kuna zawadi nitakupatia. Ila sio sasa hivi. Kitu gani jamani hicho Maxi? Ah, maliza kwanza supu. Supu naimaliza yote hii. Ah, lakini sio leo, nitakupatia. Ah, jamani siamini, unajua sijaipatiwaga zawadi. Uche ameshangazwa sana. Zawadi? Hajaipewaga zawadi yani mpaka amfikia hapo. Jamani basi nitafurahi usijali. Basi stori zingine zikaendelea. Kama mwanzo ambavyo tuliona mwanzo movie inaanza, mwanadada anapaka mafuta nini, ametoka kuoga hapo. Mali amegeuza mlangoni, mlango ukafunguliwa. Max anaona kila kitu hapo. Ah, Uche alishangaa kwamba ameshaniona. Jamaa alifunga mlango pale. Nini hiki? Sasa mambo yakabadilika humu ndani. Jamaa baada ya kuweza kuona mpango, ni aibu tu, yani Uche anapitiliza tu. Ah, mambo anatafakari nini hiki? Mdada anacheki movie basi naye akacheki. Mwanadada ananyuka pale anondoka. Ah, tafadhali. Samahani Uche. Utaendelea kunikwepa kwepa mpaka lini hivi Uche? Tafadhali naomba uniambie, niambie chochote kile. Naomba niambie. Ah, sasa mimi nitakwambia, sina cha kukuambia. Okay, basi tafadhali niambie kwamba una kitu kizuri kwa ajili yangu, eh. Niambie kwamba hicho kitu ni kwa ajili yangu. Jamaa mwanadada anashangaa kitu gani? Tafadhali, sio kwamba ni muhimu baada ya kuweza kuchungulia, hapana, baada ya kuweza kuona, hapana, usiwaze hivyo. Nikwambie tu kwamba wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Na nikikuona huna amani, nakosa amani. Sasa kivipi tena wewe ambaye unanifanya niwe na amani, ukose amani? Tafadhali, mimi nakupenda ujue, Uche, nakupenda sana tu. Lakini ushangaa unataka tu unichezee. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, usiwaze hivyo. Jamaa kamsogelea pale na kisha kamkiss. Binti ametulia tu hapo, ni tuaibu tu. Basi siku zinazidi kukatika, mambo yanatarada, mambo yanazidi kuwa mazuri. Mzee baba ni kwamba alikuwa ameshasanukia kila kitu, ameshakijua. Babake na nani? Babake Maxwell. Kama unavyotambua, hakuna maishani baba ambaye anamchukia mwanaye, yaani ambaye anapenda mtoto wake apitie matatizo, ambaye anapenda mtoto wake ateseke. Kwa dingi, kwa mzee baba alifanya yote kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa komando, anakuwa mwanaume wa kweli. Kwa alikuwa mwaga wapelelezi. Kila ambapo anaenda kwenye harakati dogo, alikuwa anamchora, wanamchora tu kwamba ni hivi na hivi. Kwa ameshatambua, alisemaje? Usijali, kila kitu kipo sawa. Najivunia sana kuona. Yaani wewe ndio umekuwa hapo, ndio umekuwa mwanaume sasa. Baba alikuwa na muda mchache wa kukaa hapa. Si unajua tena ni businessman huyo, mtu wa biashara yani. Aliwaahidi tu kwamba mambo yatakaa poa, kwa atakuwa na maisha safi safi. Swala la mahusiano yao lilikuwa limeshajulikana. Siku na time walikuwa wanatoka. Basi mambo yakawa fresh kama unavyoona. Mwenye macho ambiwe tazama. Najua bado unajiuliza ni zawadi ipi ambayo Uche aliahidiwa na Maxi. Hakuna kitu kingine ila ni upendo tu. Kilichofuata walioana. Baada ya kuoana wakapata watoto. Hao watoto wakakua. Baada ya kukua wakaoa nao wakapata watoto. Kwa hao watoto wakawa wajukuu wao. Hao wajukuu nao wakaoa. Baada ya kuoa wakapata watoto. Hao watoto wajukuu sijui wataitwaje. Lakini baada ya hao watoto wajukuu nao wakapata watoto. Hao watoto wa watoto wajukuu, ikawa ni kijiji, ni babu, bibi, babu. Oya, tushindie hayo.